Naam, mzee wa kunyoosha hapa, tupo tunazungumzia mechi ya tarehe 12 ya mwezi wa 8, ngao ya hisani. E bwana, kwanza ni ili kocha jinsi ambavyo lilivyokuja, kwanza kocha lina mikwala. Lilisema linataka likusanye makombe yote. Huyu kocha jua anajua. Huyu kocha profile yake iko vizuri. Huyu kocha sio poa. Tarehe 12 amesema anataka afanye mauaji. Anataka afanye mauaji. Kwanza kwa taarifa tu ambazo nilizokuwa nazo, kuna wachezaji kama watano hivi. Wachezaji kama watano wameshasajiliwa, ni wachezaji kama watano ambao taarifa nilizokuwa nazo ni za ndani ndani kabisa, wachezaji watano wa Yanga pale. Engineer Hersi tayari kashafanya mambo. Ile balaa ya Yanga ya msimu unaokuja sio poa, bonge la balaa. Yaani ni balaa ambalo manake la dunia nyingine kabisa. Wale makolo safari wajiandae. Wenyewe wanajiita wazee wa Inya. Wazee wa Inya wajiandae kweli kweli, kwa sababu balaa tulilofanya tarehe 12 na huyu kocha ambao mwenye jina ambao nani ndio kocha ambao Tanzania ana jina gumu kulitamka tu. Ukiweza kulitamka jina lake lote, yani lote lote lote. Mimi mwenyewe kwanza ibidi ni yani manake nitulie kwanza mpaka nizoee kwanza, maana jina lake siwezi kulitamka kwa sababu ni bonge la jina gumu yani. Yaani uwe na PhD, diploma, masters, vyote hivyo manake uwe navyo unaweza kulitamka lile jina la huyo kocha. Sio poa, ni kocha ambao manake jina gumu na ni kocha kweli mgumu. Alafu kocha kwanza anajiamini. Nimependa ni manake press yake, kocha anajiamini, anakwambia nataka nikusanye vikombe vyote. Vyote, vikombe vyote, vinavyoitwa vikombe vyote. Vitavyopita mbele yake vyote yeye anafagia. Kwa hiyo ni bonge la kocha, kocha ambao manake ana CV kubwa. Sema za kweli hapo viongozi wa Yanga hapo wamenifurahisha. Tena wamenifurahisha kweli kweli. Sasa kazi ni moja. Yale mawe ambayo nilikuwa nayasikia sasa yanashuka. Washuke kweli wamletee. Afu tuone sasa lile pilani manake gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Jinsi ambavyo manake Yanga itakuwa manake na flow. Utasema kama vile Barcelona ambayo ya wakati ule ya Pep Guardiola ndio Yanga sasa hivi. Maana huyu kocha ni mfumo ambao ana mfumo ambao manake wa kipekee kabisa. Mnashambulia pamoja, kasi ya nguvu, mnarudi mnakaba pamoja. Mkiwa na mpira manake mpinzani hamumpi manake muda ambao manake wa kutulia nao mpira. Mnapola. Mnaenda kwa pamoja, mnarudi kwa pamoja. Bwana, nataka nikwambie manake Yanga hii kama isipoleta kombe la klabu bingwa basi nusu finali lazima manake tunafika. Hiyo nakuhakikishia kabisa. Na tarehe 12 tunamnyoosha Kolo. Tarehe 12 Kolo lazima manake tunamnyoosha. Sio kama nampamba pamba, ni bonge la